Inakuwaje ndugu?
Bwana fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida mzee baba.
Kwa nini Mbeya?
Bwana Mbeya kuna mambo mengi mazuri ambayo Steve RNB amekuja kuyafanya, na unajua ni muda mrefu sana wa mashabiki wa Steve RNB hawajajua lolote linaloendelea. So nadhani kuja kwangu Mbeya kuna mambo mengi mazuri mashabiki wa Steve RNB wanahitaji kuyafahamu.
Okay, it's your first time Mbeya au?
Hapana, Mbeya sio mara yangu ya kwanza, lakini ni muda kidogo nadhani tulikuja kipindi hicho Tunduma bado ni Mbeya pia tulikuja Mbeya na hiyo, kwa hiyo tulikuwa tuna kama tour, ni muda mrefu kama miaka tuseme kama miaka 5 6 hivi iliyopita.
Ah, miaka 5 au 6 iliyopita hivi. Okay, kuna kitu nataka nikufanyia hapa sita utapenda.
Niambie, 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 niambie.
Kuna yeah, hii ngoma kuna ngoma fulani hivi ngoja ni play hapa. Unaikumbuka wapi ngoma?
Hiyo ngoma inanikumbusha muda kidogo. Ni ngoma ambayo inanikumbusha mambo mengi, inanikumbusha kipindi ambacho Steve RNB alikuwa ndo anaanza game na nini. Ya, ni ngoma ambayo pia ilikuwa inanikumbusha watu fulani ambao tulikuwa kwenye lebo moja, kina marehemu Albert Mangwair, Mr Blue, pamoja na wengi wakina Bushoke, umeona ya tulikopo Zizu Entertainment kipindi hicho ya. Kwa hiyo inanikumbusha mengi. Ya, inanikumbusha nilipokuwa naanza game na jinsi gani ambavyo unajua R&B ni mziki ambao kidogo kwa kipindi hicho ulikopo si mziki ambao umekuwa sana kwenye upande wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni changamoto ambazo pia nilikuwa napambana nazo kujaribu kufanyeje kubaki kwenye ile line ambayo siku zote nimekuwa naifanya.
Steve RNB ilikujaje kujaje, labda utueleze kidogo.
Ya ndo nadhani unajua kipindi hicho watu walikuwa wananifahamu kwa jina la Steve Steve, badala ya kujua kwamba ni mziki gani naofanya. Nadhani R&B ilikuwa tu ni nickname ambayo Mr Blue alinipa badala ya kufanya naye ngoma kama Tabasamu. Na baada nilivyofanya naye Tabasamu, baada ya hapo ilikuwa ni nickname ambayo yeye akiniita na watu wengi wakaizoea hivyo R&B R&B. Kwa hiyo wakanizoea kama Steve RNB. Yeah, like, although mimi mwenyewe R&B naitafsiri kwa namna nyingi sana. Kwa watu wengi wanaweza wakasema ni Steve RNB maana yake ni rhythm and blues na vitu vingine, lakini kwangu mimi naitafsiri ni kama rhythm ambayo ina biashara ndani yake. Yaani ni melodies ambazo adimu, melodies ambazo zinaweza zikamfanya shabiki akaweza kutamani kununua kazi ya Steve RNB au kusikiliza kazi ya Steve RNB. Kwa hiyo ni rhythm and business. This is R&B.
Wapi, kabila gani, umetokea wapi, sehemu gani labda?
Mimi ni hapa hapa, ni Mtanzania na natokea Tanga. Tanga ni Mzigua, ni mwenyeji wa Handeni kabisa. Yeah.
Ni rafiki gani ambaye unataka kuwa na urafiki naye? Nini ambacho wewe unataka awe nacho mpaka awe rafiki yako?
Love, upendo tu. Kwa mimi marafiki huwa siangalii ana nini, ila mimi huwa naangalia sana rafiki wa kweli ni yule rafiki ambaye anaweza akakupa upendo ambao hujaweza kuupata sehemu nyingine yoyote. Kwa maana kwamba upendo naozungumzia mimi, upendo sio wa kuweza labda kukupa wewe pesa au kukupa nini, lakini anaweza akakukarimu kwa kile alichokuwa nacho, alichojaliwa nacho, kwa uwezo wake, kwa akili yake, kwa maarifa yake, umeona, akajaribu kufanya na wewe pia ujisikie furaha ukiwa uko karibu naye au ukiwa una amani upo karibu naye. Kwa hiyo Hicho ndo kitu ambacho mimi wa siku zote nathamini, na huwa mtu kama huyo namhesabu ni zaidi ya rafiki, kwa sababu wanaona kwamba ni kitu ambacho hawezi kukitoa kwa mtu mwingine mpaka ameweza kunipatia mimi time na muda na vitu vingine vingi ambavyo pengine nisingevipata kwa mtu mwingine.
Rafiki gani ambaye hauwezi ukaenda naye kwa vyovyote? Kuna rafiki sawa, lakini kuna rafiki ambaye mwisho wa siku anakusnitch. Huyo rafiki unamweka katika hali gani? Hapo ina maana mshazoeana kitambo hivi, utampushi wewe uende utabaki naye kwa sababu ni rafiki yako, hapo inakaaje?
Unajua, kwenye maisha binadamu tuna tabia tofauti, tumezaliwa tuko watu wa design tofauti, lakini haimaanishi kwamba kutokana na mapungufu yetu au mapungufu tuliokuwa nayo basi tunaweza tukashindwa kuishi na watu wengine. Kwa hiyo wakati mwingine pia tunajifunza pia, unatakiwa ujue kwamba duniani ujue kuishi na watu wa tabia tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu ukiwa unaweza kuachana naye kwenye maisha kwa sababu ya tabia zake au kutokana na nini, basi utakuwa wewe ndio unaishi bila rafiki. Lakini pia tunakutana na watu kwa sababu nyingi tofauti. Tunakutana nao kwa sababu pia pengine wewe ubadilike tabia zako au yeye abadilike. Kwa hiyo unapokutana nao unaweza ukawa wewe chachu ya kuweza kuwabadilisha na wakawa marafiki zako wale ambao unawataka. Sio kila mtu tunayekutana naye kwenye maisha anaweza akaendana na wewe, lakini wewe unaweza ukatumia nafasi yako kuweza kubadilisha akawa rafiki yako yule unayemtaka. Na wengine wasiowezekana kuwa marafiki zako basi unaachana nao wanaenda, kwa sababu yani kila kitu. Lakini wale ambao unaambatana nao basi ni kwamba umeweza kuendana nao na kuweza kubadilishana na kukubali pia na wewe kubadilika kwa vitu ambavyo wao wanahitaji wewe ubadilike. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kwenye life ilivyo.
Okay, ukija upande wangu mimi napendelea sana wali maharage alafu na ndizi. Wewe kipengele hicho unapendelea nini labda?
Nangu mimi napenda sana ugali, dagaa, unaona bwana, ngogwe fulani hivi, zile nyanya chungu nini nyingi. Si unajua, yani misumari fulani hivi ambayo imelostiwa fulani fresh nini na ugali fulani hapo pembeni kama kuna saladi fulani hivi ambayo inaendana na nini green fulani hivi, kama ni spinach au mchicha na nini, vitu kama hivyo mimi napenda sana.
Especially kwangu mimi tena. Mimi nyumbani ni mtoto wa kwanza katika familia first born. Wewe katika familia ya mzee wako, wewe katika baba na mama, wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni wa mwisho na ni pacha. Yeah, mimi ni wa mwisho na ni pacha. Kwa hiyo yani sijui nisemeje, ni wa mwisho na ni pacha.
Mapacha au?
Yeah, namaanisha hivyo. Yani manake mimi ni kulwa, kuna doto. Yeah, kuna doto sema alishatangulia mbele ya haki, lakini ni tulizaliwa mapacha, tuko mi familia ya mzee wangu tumezaliwa tuseme tumezaliwa wanne. Kuna kaka yangu ambaye wa kwanza anaitwa Alan, kuna mwingine anafuata sister yangu, alafu ndo tunafuata sisi mapacha. Kwa hiyo baada ya pacha kufariki tumebaki watatu. So niko mimi ndo nimefunga wa mwisho.
Okay, nini kilikuvutia ukaingia kwenye ile game ya sanaa muziki, au nani role model wako mpaka ukatamani na mimi niwe mwanamuziki labda?
Unajua siku zote kwanza cha kwanza mtu akikwambia kwamba wewe ni role model nini nini, mimi wanaamini kwanza role model ni wewe mwenyewe kwanza. Unajua role model ni wewe mwenyewe kivipi? Kwa sababu wewe mwenyewe kwanza unatakiwa ujikubali kwa kile kitu ambacho unakifanya. Kuna watu wanaweza wakakuguide ambao kwenye career yako unawaangalia na unawatazamia, lakini si watu ambao watakufikisha kwenye kile kitu ambacho unakihitaji. Mwisho wa siku unaangalia kwamba okay, namsikiliza msanii fulani, namsikiliza mtu fulani kwa sababu unapenda kile kitu unachokifanya, lakini mwisho wa siku lazima niwe mimi Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wengi wameniinspire kwenye game ambao mpaka sasa hivi nimekuwa mimi, umeona eh? Ya, nimekuwa nasikiliza nyimbo nyingi sana ambazo nikiwa high school, nikiwa huko shuleni, umeona eh? Nimepitia pia kwenye shule ambazo pia zinapenda sana music, umeona eh? Kwa hiyo nimepitia shule ambazo zinakuwa za dini, kwa hiyo nikawa pia nimekuwa kwenye kusikiliza gospel music. Nimekuwa pia nimesikiliza pia miziki mingi ambayo imenifanya nimekuwa hivi Steve RNB. Nimewasikiliza watu wa zamani walikuwa wanaimba R&B music kama The Commodores nini wa huko nje na nini na nini, lakini pia hata Afrika nimekuwa nawasikiliza watu wengi sana ambao wanafanya mziki wa African R&B au African kind of music. Kwa hiyo nimekuwa pia nachanganya, ni kitu ambacho kimenifanya mpaka unasikia sound ya Steve RNB. Ni wengi nikiwataja inaweza ikafika hapa na nani, lakini nia na madhumuni ni kwamba kujaribu kusikiliza mziki fulani ambao mwisho wa siku unapata fusion ya Steve RNB. Yeah.
Okay, ukija upande wa Instagram ni kitu gani ambacho kinakuvutia mpaka mtu kamfollow?
Okay, mi kwanza huwa navutiwa sana na utofauti. Huwa mara nyingi naangaliaga vitu vingi, lakini pia kitu kinachonivutia sana kwenye Instagram ni napoona kwamba kuna kitu ambacho mtu naweza nikajifunza kupitia kwake au kimeni inspire au naweza nikapata elimu fulani hivi. Kwa hiyo nikimfollow, kuna pages ambazo mimi na follow za kuhusu masuala ya financial status na vitu kama hivyo. Sometimes unaangalia kitu gani ambacho unaweza ukajifunza kupitia ile page. Kwa hiyo mimi mara nyingi naangalia sana kwenye kujifunza. Yeah.
Magumu yako ambayo ulikuwa na nayo kwenye mziki, gumu gani ambalo unalikumbuka sana ambalo ushalipitiaga na uwezi ukalisahau mpaka leo?
Magumu yako mengi sana, lakini gumu ambalo nilikuwa nimelipitiaga ambalo siwezi kulisahau mpaka leo ni mama yangu alipofariki, kwa sababu ni kipindi ambacho nadhani pia ni kipindi ambacho nilikuwa namhitaji nizungumzie tu kihali yoyote kwa, kuna muda ambao mzazi unamhitaji katika maisha yako, yani ya kihali yoyote, ki financial, ki nini, ki guidance na vitu vingi na vingi. Ndio kipindi ambacho pia mimi mama yangu alifariki. Kwa hiyo ni kipindi ambacho siwezi kukisahau kwa sababu nilifikiri kwamba maisha yatakuwa kama vile ni tofauti na vile ambavyo nilivyokuwa nadhani, lakini nashukuru Mungu ni kwamba ni kitu ambacho kimeniongezea courage sana. Tangia hapo nimekuwa ni mtu ambaye nakuwa najua sana na kujua kwamba najua sana kwamba Mungu naye ana makusudi yake mengi kwenye maisha ya binadamu. Kwa hiyo nimepata kujua vitu vingi na vitu vingi baada ya hapo vimenifungukia na kujua kabisa maisha jinsi yalivyo na ni jinsi gani natakiwa niwe. Yeah.
Kwenye upande wa mahusiano, wewe mahusiano unawapa nguvu gani katika maisha yako?
Mahusiano kama mahusiano ya unamaanisha ya mapenzi?
Mapenzi.
Okay, mahusiano ya mapenzi yana nafasi yake kwa sababu kwenye maisha hatuwezi tukakataa kwamba mapenzi yana nafasi yake na mapenzi ni sehemu ya furaha ya mwanadamu. Mwanadamu anapokosa mapenzi au anapokosa kupendwa au kupata mtu ambaye atamjali na kumpenda, anakuwa katika hali ambayo sio nzuri. Okay, mapenzi kama mapenzi ni kitu ambacho kinachukua nafasi kubwa sana kwa mwanadamu. Mtu akikosa mapenzi yani kupendwa na mtu au kujifeel kwamba, yani kujifeel tu ile, yani binadamu kwanza yeye mwenyewe kama alivyo ana ile kitu ndani, anapenda kuona kwamba Anajaliwa na kuna mtu anamjali na anapendwa. So hiyo tu ni afya mojawapo ya mwanadamu ndani ya mwili wake mwenyewe, anakuwa ana feel fresh. Kwa hiyo tukizungumzia mapenzi na hapa na nafasi gani, of course mapenzi yana nafasi yake, lakini pia kila kitu kina kiasi, kwa sababu mapenzi nayo yakiwa kama yanakuwa hayakupi wewe furaha, basi hayo sio mapenzi mazuri. Maana yake yatakuwa yanaingiza tu sumu mwilini. Maana yake utakuwa ni mtu wa hasira, utakuwa una feel kwamba kila kitu kibaya na nini na vitu kama hivyo, lakini sidhani hayo ni mapenzi mazuri na kuya entertain. Mimi waga sipendi ku entertain mapenzi ambayo sipati faida nayo. Kwa hiyo siwezi kuyapa nafasi ya kiasi kupitiliza. Yeah.
Unadhani nini vijana wengi ambao si vijana tunakuwa tunakosea wapi kwenye masuala ya mahusiano? Unakuta mtu yuko kwenye mahusiano 2 weeks wameachana, au kwenye ndoa labda wameoana kesho wameachana, au kesho kutwa wameachana. Waga tunakosea wapi sometime?
Mimi ninachokiona kikubwa ni kwamba tunashindwa kutumia muda kutafuta watu sahihi au bata na kufanya kila kitu, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuviepuka. Ukishakuwa kijana ni beta utumie muda wako vizuri wa kuweza kufanyaje, wa kuweza kuutumia muda wa kuwa kijana, maana kuna muda wa kuwa mzee umeona na ukiwa mzee au ukiwa kuna umri fulani ukifikia, kuna vitu vingine inabidi unakuwa tayari unakuwa umeshavipitia na umesha enjoy na kuna muda wa kuviacha. Kwa hiyo issue ni kwamba mimi ninachokiona ni vijana kwamba tunaweza tukachanganya vitu vingi sana ambavyo vinaweza kwa muda ule ambao tuko vijana, pengine tungetumia muda wetu vizuri kutafuta mtu sahihi na kutumia muda wetu sahihi kabisa kufanya mambo ambayo yanaweza akatuletea maendeleo, ili tuweze kuwa na stable families ambazo zinaweza zikazaa matunda. Umeona? Lakini wengi wetu tunakurupuka kuingia kwenye mahusiano ambayo yanaweza yakawa ni mahusiano ambayo tumeyaona tu kwa tumekutana tu au tumeona tu juu juu, alafu baadaye tunapoingia tunagundua kwamba tumefanya makosa. Sasa unajua kwenye maisha ikoje, kwa sababu unapoishi na mtu, hata kama umemuoa au hata kama mmefunga ndoa, huwezi kuishi naye kama enzi za wazazi wetu, mtu anaishi na wanaishi miaka mingi, kutokana na huwezi kuishi na hauna furaha siku zote.
Okay, upo kitaa zako umetulia, umechill, unakuta mwana anaongea, mimi nishapita na mademu wengi. Hivi huyu mshikaji unamchukuliaje? Hajakuwa au labda unamchukuliaje?
Unajua kila mtu ana ile priority yake kwenye maisha. Mtu ambaye anaweza aka amepita na mademu wengi, basi hiyo ndio itakuwa kitu chake cha kwanza anachofikiria kwenye maisha. Lakini wewe ukiwa unapita na mademu wengi huku wenzako wanapita na hela nyingi sana. Kwa hiyo inabidi uchague, ni kwamba unaweza ukapita na mademu wengi au unaweza ukapita na hela nyingi sana. Kwa hiyo kila kitu kwenye maisha ni uamuzi. Na kuna wengine wanaona hiyo ni kitu ambacho nani, lakini kama nilivyosema, ujana una mambo mengi. Unaweza pia ukaona hicho kitu ni kina priority, lakini ni kitu ambacho pia kila kitu kina kiasi, au vipi? Kuna muda inabidi, kuna muda wa kutafuta pesa, kuna muda wa kufikiria maisha, kuna muda wa kunaniu, na hicho pia kina nafasi yake pia, lakini sio nafasi hiyo ambayo watu wengi wanaifikiria yao.
Steve kama Steve RNB, wewe waga haupendi nini haswa kwenye upande wote tu ambao wewe ni kitu gani ambacho upendi?
Mi bwana, kitu ambacho sikipendi, nadhani mi sipendi negativity kwenye maisha yangu. Yani sipendi kitu, sipendi yani chochote kinachohusiana na concept ambayo mbaya kwenye maisha yangu, kwa maana kwamba sipendi mtu, yani sipendi niwe katika hali ya kufikiria vitu vibaya all the time. Napenda sana niwe najaribu kuingiza vitu ambavyo ni positive kwenye mind yangu, kwa sababu naamini kwamba ndo vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza. Kwa hiyo huwa nachukia watu ambao wanaleta negativity kwenye maisha yangu au wanaleta vitu tofauti kwenye maisha yangu, kwa sababu ni vitu ambavyo najua vitaniweka mimi katika hali ambayo muda wowote naweza nikawa niko na wasiwasi na vitu vingine, maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Nadhani napenda sana mtu anipe ideas mpya, mtu anipe kitu ambacho kinaweza kikajenga au hata mawazo fulani akaja nayo akaniambia, bwana Steve, mimi ninavyoona kuna kitu fulani labda kwenye mziki wako kuna moja kuna mbili ukifanya. Yani napenda hizo concept kwa sababu ni concept ambazo siku zote zinaweza zikanipa mimi siku mpya.
Okay, nini kimekuleta Mbeya labda utuambie?
Okay, Mbeya ni kwanza kitu kikubwa ambacho kimenileta Mbeya ni kama nilivyosema ni kwamba unajua mashabiki wa Steve RNB nadhani wanahitaji kujua mambo mengi kutoka kwa Steve RNB na vitu vingi ambavyo vinafuata. Kwa hiyo tumekuwa pia tuna show, tunatua pia Mbeya, tumefanya show baadhi ya sehemu na nini. Tumefanya sehemu nyingi Chunya pia tulikuwepo pia Chunya, lakini tutakuwepo pia UEFA hapo Mbalizi na nini. Kwa hiyo tuna matukio mengi pia ambayo yanaendelea, lakini pia tupo kwenye media tour ambayo tunafanya. Kuna kazi nyingi ambazo Steve RNB ameziachia hapa katikati. Kuna EP ambayo pia niliachia ngoma kama 6 hivi pia zipo mule ndani. Kwa hiyo pia kuna collab ambazo zimefanyika, umeona, ambazo pia Steve RNB amefanya kutokea hapa hapa Mbeya, umeona. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vizuri ambavyo Mbeya vimesababisha vinilete hususan kwa ajili ya mashabiki wa Steve RNB. Yeah.
Naona haujaja peke yako, umekuja na wana na washikaji wengi hivi. Hebu tutambulishe mmoja mmoja labda.
Okay, kama unavyoona hapa pembeni ni machali fulani hivi. Hii ni product mpya ambayo inakuja kwenye game na tumefanya kazi moja kali sana. Hicho ndo ambacho pia kimenileta Mbeya kwa ajili ya pia ni mojawapo ya project ambayo tumeifanya na tumeachia sasa hivi inaitwa Dada. Ni project ambayo kali sana na tumeshirikiana kwa pamoja. Ni kazi ambayo tumefanya chini ya producer Zest na pia video tumefanya na director Rigo. Kazi ni nzuri na nadhani mashabiki wapokee kazi kutoka kwa machali fulani hivi na Steve RNB ambayo sasa inapatikana kwenye platform zote, YouTube, waende wakasubscribe channel ya machali fulani hivi watapata kuona video kali ya Dada. Kwa hiyo leo niko na machali fulani naye anaweza akaongea kidogo na vitu fulani ambavyo tumeweza kuvifanya katika nyimbo ya Dada. So naye anaweza akaelezea jinsi gani ambavyo
Naye ana jambo lake.
Si unajua bwana, kikubwa pumzi, harakati lazima zisonge, nishaona. Kwa hiyo nipo na Steve, tumetoka Dar mpaka tumetua Mbeya, kwa sababu Mbeya hapa kuna mwana mmoja anaitwa Tribal, ndo mkwao, ambao ndo tunawakilisha kundi la watu wawili ambao ndo inakamilika neno machali fulani hivi. Ila ile jina machali fulani hivi tumepewa Arusha kule tulipokuwa mimi, Steve na Tribal. Unaona, ndo wana wakafurahi kutokana na vitu vizuri ambavyo tulipo navyo, ndo akatupa hilo jina la machali fulani hivi. Unaona. Kwa hiyo sasa hivi tuna ngoma ambayo tumeachia na tupo kwenye tour ya kwenye media kwa ajili ya kuachia ngoma na kila kitu. Unaona?
Hebu tupe ladha kidogo.
Tabia napenda
Kaumbo kako jinsi ulivyojazia we dada,
majanga po basi nikisi ni chomo mwa nikisi baby nikisi ni chomo mwa nikisi baby. Nampenda dada moyoni mkuki kanichoma misimwachi, yeah. Tulia dada nikupe penzi tamu sio la kinafiki we. Haba na haba hujaza kibaba nipende mpenzi na mapenzi wangu mpenzi.
Oya, sometime napokuangalia moyo za macho yangu zinakuangazia bu, Uko sex kam doli bandia, moyoni uniweke ndazikosha hisia. Unavota chima badi moyo wangu nakuwa so nasty, jinsi unavorani
Hii so nasty kichokozi
zibem nina feel fantastic. Basi nipe, nipe lote dada, nipe, nipe lote.
nipe nikisi nichomoma nikisi baby nikisi nichomoma nikisi baby
Napenda dada, moyoni mkuki choma misimwachi.
kikani choma misimachi.
Tuna jambo letu Mbalizi pale sehemu moja wanaita UEFA Pub.
Yeah.
Kwa hiyo ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 12.
12 tarehe 1. Alafu pia tunawaambia kwamba watoto wazuri watokee kwa sababu pia itakuwa pia ni tunasherehekea pia birthday ya Steve RNB kwa sababu Steve RNB Steve RNB. Kwa hiyo so watokee pale wa kutosha sana. Kiingilio buku 3 tu, lakini kwa sababu tunaamini kwamba sometimes watu wanakuwa na wapenda nao na nini na vitu kama hivyo, basi ukija na mpenzi pale unaingia kwa kiingilio cha buku 5. Yeah.
Ndio maana tukaja na ngoma ya dada. Kwa hiyo nadhani mambo mazuri hapo pale.
Yeah.
Ingia kwenye akaunti yetu ya Instagram, Facebook, Twitter na kila kitu, andika machali fulani hivi. Lazima uiandike machali fulani hivi. Ndio utaikuta ngoma ya dada hapo ndani. Nadhani katika ngoma tishio ambazo zimetoka sasa hivi, hii ngoma ni tishio. Tupo na mwana wa Mbeya hapa ambaye anaitwa Tribal. Nadhani mtamuona siku ya hiyo tarehe 3.
Yo, kwa hiyo kama unavyoona tuko kama unavyoona tulivyo, this is Babi au vipi, ni mtu mbaya kabisa, mtu fulani hivi ambaye anahusika sana kwenye picha zetu za mnato.
Zaidi ya Mwaisa Mtumbadi.
Kwa hiyo kaa karibu, utapata pia kuona kazi nzuri, lakini hususan tunashukuru sana Mbeya kwa vitu vingi ambavyo Steve RNB ameweza kukutana na mashabiki na bado tunaendelea kukutana na mashabiki. So mi nadhani pia tunatoa shukrani kwa BWW TV au vipi kwa kutupa nafasi ya kuweza kuongea na mashabiki. Shout out to you. Na nadhani tunatoa love kwenu na mashabiki wa Steve RNB pia wanawakubali sana. So thank you bro.
Unajua kitu kimoja, hata sisi tulishikwa mkono kufika hapa tulipofika, na ndio maana paka tuko hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana uwezo, ana kipaji, tunamwangalia na sisi tunamshika mkono kama tulivyoshikwa sisi, tunamfikisha.
Sure.
Lazima tushikane mikono ndugu yangu.
Bwana, shukrani.
Yeah. Yeah, nashukuru pia kukubali kuja kwenye kipindi chetu hapa. Hii ni Mbeya wanangu sana.
Yeah. Haina noma, pamoja sana.
Okay.
Bwana, shout out to you. Shout out na cameraman.
Noma.
Ametisha sana.
Huyu ndo dereva wetu lakini.
Yeah, huyu dereva wetu tena.
Yo ni Steve RNB hapa, mzee wa jambo jambo mama. Bwana, niko na Stanford hapa, bwana MC mtu mbadi kabisa kutoka WW TV au vipi bwana? Aracho boy mwanangu. Safi sana mtu mbadi.
Guda guda.
Au vipi?
Sana sana.